Kauli hii sisi tumepokea kwa furaha na tumepokea kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa sababu ni kilio chetu cha muda mrefu kwamba rais ametuzuia kufanya shughuli za kisiasa. Wananchi wanashindwa kufahamu sera za vyama. Kwa kweli tumeathirika vya kutosha. Hii kauli imechelewa, imechelewa sana, kwa sababu leo ukienda kuelezea sera za chama cha ADC watu wanauliza ADC ni nini, wakati ni chama kilichokuwepo, kwa sababu chama chetu ni kipya, kimepata usajili wa kudumu sasa ni miaka 6 imepita. Wananchi wanahitaji kufahamu sera za chama, misingi, itikadi ya chama, lakini muda tumekosa kwa sababu baada ya kuingia madarakani Mheshimiwa Magufuli alizuia shughuli za kisiasa za majukwaa.
Kauli hiyo kwa upande mmoja tunaiunga mkono, kwa sababu ni kweli vyombo vya dola vimekuwa vikitusumbua haswa sisi wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo naamini watakuwa wameisikia kauli ya Mheshimiwa Rais na watatenda kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu nyakati za uchaguzi ndio nyakati ambazo nchi zinaweza zikavurugika kwa sababu ya mivutano itakayotokea baina ya wanasiasa au wananchi na vyombo vya dola. Sisi tungetamani kuwa na uchaguzi ambao ni huru, watu waingie, tujinadi kwa hoja, halafu mwisho wa siku tarehe 28 tuwaachie wananchi waamue ni nani wa chama gani wanayemtaka wao, kwa sababu nchi hii sio mali yetu sisi wanasiasa, bali ni mali ya wananchi.